Karibu mtazamaji wa TV3 katika siku nyingine tena ya burudani ya michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani, wachezaji wanaocheza ligi za ndani katika mataifa mbalimbali ya Afrika wapo katika eneo lao la kujidai. Hapa ni michuano ambayo inawakutanisha na hii leo maalumu kabisa, mahususi mchezo wa kundi D, Mali wakiwa wanakutana na Angola katika dimba la Miloud Hadefi, ama zamani ulikuwa ukiitwa uwanja Sabri, mwamuzi kutoka Morocco akisaidiwa na Adu Desire kutoka Ivory Coast, lakini vile vile Diloduna Mutuyimana kutoka Rwanda na Mahmud kutoka Sudani. Hawa ndio waamuzi wenye dhamana ya kusimamia sheria 17 za mchezo wa soka, lakini vile vile kanuni na taratibu mbalimbali ili kuhakikisha zile dakika 90 za mchezo huu wa kundi D basi zinamalizika salama, zinamalizika sawa sawia. Katika chumba cha usaidizi wa maamuzi kwa njia ya mapitio ya video yupo Samir Gwezaz pamoja na Zakaria Prince. Hawa ndio ambao watakuwa wanamsaidia mwamuzi wa kati Karim Sabri kupitia zile picha mjongeo za marejeo katika chumba maalumu almaarufu VO almaarufu Depu pamoja na Darede Lopez Teixeira. Nuhum Diane kama unavyomuona katika bench la ufundi, lakini kama ilivyo pia kwa Pedro Goncalves. Sauti utayoisikia kwa dakika zote 90 za mchezo waweza kuniita Petro Mzigu, lakini ukitaka kuniita Kiangola waweza pia kuita Pedro, ama Kihispaniola ama Kiportugize waweza ukaita vyovyote vile. Na dakika 90 zinaanza kwa kipyenga cha kuashiria kuanza kwa dakika ya kwanza, na Karim Sabri tayari amekwisha kusikika kupitia ishara ya kipyenga hicho, lakini vile vile kupitia ishara ya mikono kuashiria kwamba ndani ya dimba la Olympic kwenye mji wa Oran, Algeria, mchezo umeanza, umiliki ukiwa ni kwa upande wa Angola ambao wamevaa uzi wa rangi ya njano, bukta zao za bluu nyeusi na soksi nyekundu, akipeleka mashambulizi yao eneo la kusini mwa uwanja, wakati Mali wakiwa na uzi wa rangi ya kijani, bukta za njano na soksi za njano, wakipeleka mashambulizi yao upande wa kaskazini mwa uwanja. Miliki uko kwa upande wa Angola hivi sasa. Depu jaribu kutuliza mpira, ameweka chini, lakini mwamuzi anasema madhambi yamefanyika, na mapema kabisa anapata onyo Emila Kone, mlinzi wa kati wa timu ya taifa ya Mali, alienda kumvaa mzima mzima Laurindo Dilson Aurelio, waweza kumuita Depu, nyota ambaye ana umri wa miaka 22 hivi sasa. Anageuka kwa uzuri Depu anaiacha pasi kwake Jared Teixeira Lopez, kama anapiga anaweka cross kule, mpira umevuka upande wa pili. Edi Afonso amewahi mlinzi wa kulia, atafanya nini? Jaribu kumchekecha mtu huku. Haya, anaanza kuingia nao mwenyewe kwenye eneo la hatari, ingiza cross, anakaa kwa uzuri Yoro Diaby na kuondosha mpira, inakuwa ni kona. Kona ya kwanza ya mchezo ikielekea upande wa Mali na ikipigwa na vijana wa Angola. Mpira umeanza, umerudisha mpaka nyuma huku, na mmoja ni mlinzi wa kulia. Mwamuzi Karim Sabri anaenda kuongea na Augusto Carneiro de Jesus Cote kwamba alifanya madhambi dhidi ya Sada Diallo. Suleiman Coulibaly weka mpira mrefu juu juu, anakaa kwa uzuri Hugo Miguel Barreto, mlinda lango wa Angola, kaanza mpira mrefu tafuta Gilberto David Miguel Vieira. Gilberto ndani ya box, mimina cross. Uzito wa cross umekuwa ni mkubwa zaidi ya kile ambacho alikitafsiri katika akili yake, na hivyo kufanya mpira Lulas. Edi Afonso karudisha tena kwake Manuel Ngalula, mpira mrefu juu juu, ruka kichwa Ismail Bamba, mlinzi wa kushoto Namna ilivyokuwa aliagana na nyonga karuka juu, tosi wake ukenda kuutoa mpira nje katika kuhakikisha eneo lao linaendelea kuwa salama. Kuna timu iliona lango. Depu kawacha mpira kwake Miguel Pessoa, Pedro Miguel Pessoa chapa kibao mpira, lakini koma imeshindikana. Umiliki umerejea kwa Angola tena. Pedro Pessoa Miguel wacha mpira kwake Edi Afonso. Wanaanza kuondoka sasa Angola. Edi Afonso katika eneo la hatari. Depu! Laurindo Dilson Aurelio Depu, Laurindo Dilson Maria Aurelio Depu, nyota iliyoanza kung'aa katika mji wa Benguela ndani ya Angola miaka 23 iliyopita, tarehe 8 Januari. Malezi aliyopata katika akademi ya Lobito yakampelekea kujiunga na Recreativo Chala na baadaye Sagrada Esperanca, kisha Petróleos Atletico di Angola. Nyota ambaye pia anakipiga katika timu ya taifa ya Angola, mapema tu kwa guu lake la kulia akinusa cross ya Edi Afonso amekwamisha mpira katika wavu na kuwapa Angola uongozi bao 1-0. Je, kutangulia si kufika au akupae kisogo si mwenzako? Bado Mali watakuwa wana majibu ya kutupa usahihi wa methali ipi sahihi kuitumia katika mchezo wa siku ya hii leo. Wana dakika takribani 78 bado zinakuwa zimesalia ili kuweza kupata majibu sahihi, lakini kwa hivi sasa wakiwa nyuma kwa bao 1-0. Kaneiro tena gongeana kwa uzuri kabisa Angola. Wow, maridadi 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 sana, namna ambavyo wanagongeana pasi Angola inavutia kweli kweli, wanaonekana kuelewana vilivyo vijana wa Angola. Depo alijaribu kutaka kumchukulia mlinda lango wa Mali, lakini safari ilikuwa katika nafasi ya kuotea. Sada Diallo bado yuko na mpira, jaribu kutaka kupenyeza mpira lakini imeshindikana, kwani Kinito Joaquim Marcos Balanga ameutoa mpira ule, na inakuwa ni kona ambayo anaipata Mali. Wekwa kona ndefu kule, wanaandika bao la kusawazisha. Mpira uliokuwa ukizagazagaa katika lango la Angola umezaa bao, na hawezi akawa mwingine zaidi ya mshambulizi wao kiongozi Hamidu Sinayoko, nyota kutoka Segu Bambara, Mali, mji ulio takribani kilomita 235 kutoka kaskazini mwa mji mkuu wa Mali, Bamako. Anaandika bao kwa upande wa timu ya taifa ya Mali, nyota ambaye hivi sasa ni pia katika timu ya Joliba AC Bamako. Mshambulizi kiongozi anaandika bao kwa upande wa Mali, bao la kusawazisha. Na hapo awali nilisema Emil Kone anaweza kawa ndiye mchezaji mkongwe katika timu hii. Mchezaji mkongwe zaidi ni Hamidu Sinayoko, umri wa miaka 36, yupo katika timu kuendelea kutoa uzoefu, lakini vile vile kulipambania taifa. Angola 1, Mali 1, waweza sema moya kwa moya. Lafudhi ambayo pengine husikika kutoka kwa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, moya. Hivyo hivi sasa matokeo ni moya kwa moya. Walishika nafasi ya pili mtawalia, ingia fainali mara mbili. 2014, 11 walishia hatua ya makundi, 2014 waliishia kwenye hatua za kufuzu, 2016 katika michuano ambayo ilifanyika kule nchini Rwanda, Mali walipoteza mbele ya Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia. Na Mali wanafanya mabadiliko tena, Sada Diallo amekwenda katika bench, wamemuingiza Ousmane Coulibaly katika kuhakikisha wanaendelea kuifikia rekodi yao mwaka 2016. Julinho weka mpira kule, inapigwa mpira mrefu kule, bao la tatu, Gilberto Devi Miguel Vieira. Onja onja umaliza buyu la asali. Walionja mara ya kwanza na onja onja inaendelea, buyu likiwa linaendelea kumalizwa, buyu la asali. Hawana la kufanya Mali. Mpira mrefu ulipigwa, akakimbia katika eneo Julinho, goli lake la kushoto, akaweka mpira nyuma, cross ya Depu ikaenda kukutana na Gilberto Davy Miguel Vieira, nyota ambaye anamuinua kwa shangwe Pedro Goncalves, nyota wa Atletico Petroleos de Luanda, ndiye ambaye ameweka bao la tatu. Davy Miguel, kazi nzuri ya Julinho akisaidiana na Depu ambaye ndiye ameweka pasi ya mwisho, cross iliyoenda kukutana na mguu wa Gilberto Vieira, nyota ambaye ana umri wa miaka 22 hivi sasa, amewahi kupita Creativo de Libolo, lakini vile vile Real Sambila. Real Sambila akaenda Recreativo de Libolo na baadaye Petro Atletico de Luanda. Hivi sasa anaendelea kuisaidia pia timu yake ya taifa Mali katika mashambulizi, lakini shuti Ousmane Coulibaly limeshia katika mikono ya Hugo Miguel Barreto Marquez. Ukiangalia namna ambavyo bao la kwanza lilipatikana, haina tofauti sana na namna ilivyokuwa katika bao hili la tatu. Kadi ya njano pia imeonyeshwa. Hii ni kwenda kushangilia na mashabiki kwenye jukwaa au la, nitakujuza. Bao la kwanza ukiangalia cross ya Eddie Afonso kaenda kukutana na Depu aliyeutelezea mpira na kuunganisha kwa guu la kulia. Ndivyo ambavyo imekuwa kwa Depu ambaye cross yake imeunganishwa na Vieira kaenda kuutelezea mpira kwa guu la kulia vile vile. Angola 3 Mali 1. Anaendelea hivi sasa Ibrahim Sidibe, Suleimana Coulibaly, mpira umetoka na analalamika kweli kweli Ibrahim Sidibe juu ya maamuzi ambayo mwamuzi msaidizi nambari 1 amepiga.
Leka kilio kwao Mali, lakini haikuishia hapo, kwani mwaka 2020 pia Mali wakapoteza mbele ya Morocco ambao ndio walikuwa wenyeji wa michuano. Mali wakapoteza dhidi ya Morocco katika mchezo wa fainali ambao ulishuhudia Morocco akishinda kwa mabao 2-0. Ayubu El Kaabi alifunga bao la pili, bao la kwanza akifunga Sofiane Boftini. Kona amepata Mali sasa, weka mpira mrefu juu juu, Yoro Diaby hawezi akapita, jirani akapiga ngumi nawe ukashindwa kurusha japo jiwe pindi wapo kwenye himaya yako. Bado hawajakubali, haiwi mpaka imekuwa. Aliruka juu akiagana na nyonga Yoro Mamadou Diaby, utosi wake ukaenda kukutana na mpira ambao ulimshinda Hugo Miguel Marquez aliyechumpa mithili ya samaki mkizi ndani ya maji, pasi na mafanikio, na Angola kulazimika kufanya mabadiliko mawili ya haraka ili kuendelea kulinda ushindi. Pedro Pessoa Miguel akiwa ameenda katika bench, mabao ni 3-2 hivi sasa. Pedro Pessoa ameenda katika bench na ameingia Victoriano Lokokisa. Kona nyingine hiyo, lakini hivi sasa mpira umeondoshwa. Victoriano Naweji Ukumba Lokokisa kutoka Sagrada Esperanca ameingia, na huyu yeye kwa asili ni beki, lakini ameingia katika kuongeza ulinzi kwenye eneo lao. Anajaribu kupitia kuona kama madhambi yalifanyika, pengine anaweza kuashiria penalti, lakini hapana, inakuwa ni kona tu ya kawaida. Mwamuzi anaongea na Victoriano Lokokisa Bakambu Bukumba Naweji. Osmane weka kona ndefu kundani, Yoro tena ameruka kichwa, lakini safari hii mpira umeenda ndivyo sivyo. Sheikina Diakite mimina cross, cheza mlinda mlango Yoro tena weka kwa Osmane Kulibali, amekataa Gilberto Vieira. Hivi sasa bado yuko na mpira gula lake la kushoto, mpira mrefu Julinho amefanywa madhambi, mwamuzi anasema hapana, ngoma iendelee. Haya, mpira umechangamka hivi sasa, dakika 10 za moto kwa Angola. Mali nao wakiwa wanashambulia kwa kasi. Tuliza mali ile Makana Samabali kwa chini, mwamuzi anasema hakuna madhambi yaliyofanyika. Mwamuzi anasema hakuna madhambi yaliyofanyika. Nikujuze tu Depu mfungaji wa mabao mawili naye vile vile alitoka na kuingia Camilo Mbule, Camilo Mbule Ngongi kumuita Vito, miaka 21 bado ni mdogo tu, yana Ya Primeiro de Agosto. Ngoma inaijengwa sasa, Ousmane katika hatari, Ousmane Coulibaly wamesawazisha. Kupotea njia wakati wa kwenda, wakati wa kurejea hauna haja ya kuuliza, ni kutereza tu. Kipindi cha kwanza walienda mapumziko akiwa nyuma kwa mabao 2-1. Kipindi cha pili licha ya kuongezwa bao moja, lakini wamerejea kwa nguvu na kusawazisha 3-3. Ousmane Coulibaly Kalaba waligongeana kwa uzuri. Ibrahim Sidibe akaweka mpira kwake Cheikhna Diakite, ngoma ikapigwa ndani wakiwa wamezubaa kuondosha katika hatari. Kinitwa kuona mpira ulio katika mgongo wake na Ousmane Coulibaly Kalaba akaandika bao la kusawazisha. Mali 3 Angola 3. Mchezo maridadi, mchezo wa piga ni kupige, mchezo wa njoo nami nije. 3-3, Angola 3 Mali 3. Juma Mandepe akata mpira wake vizuri. Huyo ndio Pedro Goncalves. Ngoma inaendelea, dakika 3 zikiwa zimekwisha kuondoka, 3 zikiwa zimesalia za nyongeza. Musa Coulibaly weka mpira kwa Cheikhna Diakite. Diakite anachekecha mtuku, ongeza cross, lakini mpira umeondoshwa. Mwamuzi anasema ngoma itawekwa hapo, itapigwa kuelekezwa katika lango la Mali. Ni shambulizi ambalo walikuwa wanafanya Angola. Mpira mrefu kwenda kwa Julinho, lakini akashindwa kufunga kutokana na kuhadaiwa na Emile Kone. Mwamuzi Karim Sabri akasema hapana, hakuna madhambi. Kwenda kurusha mpira Edi Afonso, mlinzi wa kulia, kwenye madhambi ya kusukuma Victoriano Naweji Bukumba Lokokisa. Nihom Diane atakuwa anajisifu kwa mabadiliko aliyoyafanya ambayo inaonekana kuwa na tija kwa upande wake. Ibrahim Sidibe poteza mpira kwa sasa mrefu juu juu, ameshindwa kukuta Camilo Mbule Ngongi Bito. Cheikhna Diakite, pasi kuwa imepotea, lakini wamerejea katika umiliki. Sasa kwamba madhambi yalifanyika. Mpira mrefu juu umeishia katika mikono ya Hugo Miguel, anairudisha kama ilivyo, na itarushwa kuelekezwa katika lango la Mali. Gilberto Vieira ameshindwa kutuliza vyema mpira. Dakika 90 zimefikia tamati. Mali 3, Angola 3 katika kundi lenye timu tatu.